Polisi mkoani Pwani imekamata mifuko 54 ya sukari yenye kilo 50 kila mmoja ikitokea nchini Brazil pamoja na madumu 8 ya mafuta ya kula, ambapo bidhaa hizo zilikuwa zikiingizwa nchini kinyume cha utaratibu. Kutokana na kukamatwa kwa bidhaa hizo wilayani Bagamoyo, polisi imewatahadharisha watu wote wanaofanya biashara za magendo kuacha mara moja na wafuate utaratibu wa kulipa kodi. Taarifa zaidi na Mariam Songoro.
Akizungumza na Azam TV, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Blasius Chatanda amesema ni vema tukiwa wazalendo katika kuhakikisha tunafuata taratibu na sheria za nchi.
Rai yangu kwa Watanzania, tujitahidi kuwa wazalendo, tuepuke kuwa walalamishi wakati sisi ni chanzo cha upotevu wa mapato ya serikali. Tusitegemee kwamba utakwenda hospitali ukakutana na dawa za kutosha kama sisi wenyewe tunakuwa chanzo cha kufanya mapato ya serikali yapotee.
Kaimu kamanda Chatanda amesema jeshi hilo la mkoa wa Pwani linaendelea na msako kwa kuhakikisha maeneo yote yanayogeuzwa njia ambazo si halali na kuwataka kuacha mara moja michezo hiyo inayorudisha nyuma maendeleo ya nchi kwa kukwepa kodi ambazo zinasaidia upatikanaji wa madawa hospitalini pamoja na mahitaji mengine.
Wale wanaodhani kwamba Pwani itakuwa mlango wa kuingizia bidhaa za magendo wanajidanganya, walai hawatasalimika. Wajiandae kukutana na mkono wa sheria. Sambamba pia na wale ambao wanadhani Bagamoyo ni sehemu ya kupitishia wahamiaji haramu, wasahau hii sio njia tena ya kufanyia hilo. Tutachukua sheria stahiki. Wafahamu pia vyombo wanavyovitumia kama njia ya kusafirishia mali hizi, njia ya kusafirishia wahamiaji hao pia zina 99% ya kutaifishwa. Sasa kabla mtu hajafanya jambo ajiulize yuko tayari kwa hayo ambayo atakuja kukutana nayo baadaye.
Mariam Songoro, Azam News, Bagamoyo, Pwani.